Honorable Babu Owino, Honorable Naika
Mtazamaji, nimekuwa nikikwambia kwamba Babu Owino ndio atakuja kumreplace Raila Amolo Odinga kama kingpin wa Nyanza Region. Nataka nikuoneshe vile Babu Owino, mtazamaji wangu, ameweza kushangiliwa alipotajwa tu jina yake, hata sio kupewa nafasi ya kuzungumza, jina yake tu ilipotajwa, Babu Owino pamoja na Senator Sifuna, mtazamaji wangu, hao ndio watu ambao wameweza kupigiwa makofi na watu wakaweza kuonekana wakiwa wanashangilia kwa furaha. Hii ni kuonesha wazi kwamba Babu Owino ndio anakuja kumreplace Raila Amolo Odinga Nyanza Region, mtazamaji wangu. Na hii ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu na watu wengi sana sana wafuasi wa Raila Amolo Odinga wanakubali kwamba Babu Owino anaweza akaongoza watu wa Nyanza Region vile Raila Amolo Odinga alikuwa anawaongoza. Nataka kwanza nikuchezee hii video usikie vile Millie Odhiambo tu alitaja jina yake Babu Owino, kila mtu akawa anapiga kelele pale na hata yeye akalazimika kuanza kutulia kwa sababu ya kelele kuwa mingi. Hii inaonyesha vile watu wa Nyanza Region wanampenda Babu Owino na wako tayari kuweza kumreplace Raila Odinga na mbunge wa Embakasi East Honorable Babu Owino kama official kingpin wa Nyanza Region. Kwanza tazama.
Wetangula as a speaker is not standing. And I would want to acknowledge the area member of parliament, Honorable Gideon Ochanda. I want to acknowledge the woman representative of this area, Honorable Dr. Christine Ombaka. The rest I'll call you very quickly, but I know Kimani and Junet will have a chance, the parliamentary leadership, but I'll just acknowledge you. Honorable Kimani Ichung'wah, Honorable Junet Mohamed, Honorable Owen Baya, and Honorable Mark Mwenje. Those are in the leadership. I wish to acknowledge Honorable Peter Kaluma, Honorable Rashid Bedzimba, Honorable Rachel Ameso, former Member of Parliament, but also PSC Commissioner, Chief, Honorable Farah Maalim, Honorable George Aladwa, Honorable Adipo Okuome, the tallest man in Parliament, Honorable Mugabe Innocent, Honorable Otiende in the committee, Honorable Tom Odege, Honorable TJ Kajwang, Honorable Nabii Nabwera, Honorable Elisha Odhiambo, Honorable Gertrude Mbeyu, Honorable Felix Jalango, aka Jalas, Honorable John Ariko, Honorable Fatuma Mohamed Full Network, Honorable Rosa Buyu Duase, Honorable Eve Akinyi Obara, Honorable Beatrice Elachi, Honorable Esther Passaris, Honorable Irene Mayaka, Honorable Babu Owino, Honorable Naika Johnson, Honorable Oku Kaunya, Honorable Samuel Atandi, Chair of Budget, Honorable Shakil Shabir, Honorable Oyula, Honorable Mark Nyamita, Honorable Aduma Owuor, Honorable Joshua Ngeno, Honorable Tindi Mwale, Honorable Badi Twalib, Honorable Dr. Lilian Gogo, Honorable Jared Okello.
So mtazamaji, huyo ni Babu Owino, mbunge wa Embakasi East. Nimekuambia huyu Babu Owino huyu amekuwa akizuiliwa sana na hao watu ambao kwa ODM wamekuwa wakimzuia kumpa nafasi, lakini watu wanamdemand Babu Owino, yani watu ndio wanamtaka sasa Babu Owino, wameanza kumuitisha, wanamwambia kwamba hapana, tunakutaka wewe. Nataka nikuoneshe vile Babu Owino amekuwa akimrecognize na kumtambua Raila Amolo Odinga hiyo miaka yote ambayo amekuwa mbunge, mtazamaji wangu.
I, Babu Owino, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people, Republic of Kenya, and Raila Amolo Odinga.
That order.
He forgot to write that.
Mheshimiwa, just hold on. The Constitution says that it should be taken in the form it is prescribed.
Okay.
So I'm asking you to start again, and this time round, you do it in a proper manner.
Okay. I, Babu Owino, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God.
Thank you.
Tibim.
Congratulations, Mheshimiwa Owino.
Mtazamaji, huyo ni mbunge wa Embakasi East Babu Owino. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimtambua sana Raila Amolo Odinga. Ni mtu ambaye mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana katika uongozi wa baba Raila Amolo Odinga. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako ndani ya ODM ambao hawajakuwa wakimtakia Babu Owino mazuri. Yaani wamekuwa wakimwona Babu Owino kama hafai kwa sababu ya ile uwezo wako naye. Sijui ni wivu ama ni nini, lakini wamekuwa wakimkanyangia kabisa. Yaani hauwezi ona Babu Owino hajawahi chaguliwa kama kiongozi wa ODM, hajawahi shikilia nafasi kubwa katika parliament, amekuwa kuwa tu hapo, lakini ukweli wa mambo amekuwa akimsaidia ama amekuwa akimsifu Raila Amolo Odinga left right center. Hata wakati walimnyang'anya, hata walikuwa wamesema kwamba 2027 anajua hatapewa direct ticket ya ODM, lakini bado kiongozi wake ni Raila Amolo Odinga. So hiyo ndio imefanya watu waanze kumpenda Babu Owino, kwa sababu wakiangalia wanaona kabisa kabisa anafanya bidii, lakini kuna watu wawili watatu wapo ndani ya ODM ambao hawamtaki maybe, ambao maybe wako na wivu na yeye, wanadhani kwamba anaweza akawa mkubwa zaidi, ambao pengine kuna mtu ambaye wanataka kumleta na sio yeye. Wako comfortable na kuweza kumpandisha cheo ama kuweza kumpa nafasi kubwa katika ODM ama hata katika parliament. Lakini watu wameanza kudemand wenyewe Babu Owino, wanasema kwamba Babu Owino. Na unajua nilikuambia kwamba baada ya Raila Odinga kupoteza maisha yake, Nyanza region kuna uwezekano kwamba itagawanyika mara mbili. Kuna uwezekano kwamba ODM itagawanyika mara mbili. Kuna ODM ya kina Sifuna na kina Babu Owino, na kutakuwa na ODM ya Gladys Wanga na hao wengine ambao wako kwa broad based government, kwa sababu Babu Owino pamoja na Sifuna walikataa katakata kujoin hii broad based government. So kuna uwezekano kwamba Babu Owino pamoja na Sifuna watakuwa, mtazamaji wangu, mstari wa mbele kuweza kugawanya ODM na waende na upande mmoja wa watu, wawapeleke maybe wa Munyoro ama wawapeleke kwa Wiper ama wawapeleke mahali ingine, lakini sio kwa ODM, na watakuwa wanatoroka, mtazamaji wangu, na chama ya ODM, kwa sababu hawa tu wakiondoka ODM itakuwa imebaki tu ya Nyanza region same parts, na hata hao wakiondoka na waingie, kwa mfano waingie Wiper ama waingie kwa chama yoyote tu ya DCP wapi, na warudi Nyanza region wakikambeinia mtu mwingine, huyo ambaye atakuwa anashindana na ODM ndio ataweza kuibuka mshindi. Mimi nakwambia ukweli. So watu wa Nyanza region wanaonesha kwamba wanampenda Babu Owino na wako tayari kuweza kumsikiza kabisa vile walikuwa wanamsikiza Raila Amolo Odinga. Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Media Kenya pamoja na Jtany Daily Politics. Kwa sasa bye bye.